Weka mkono wako chini. Wewe unayetaka nuru, inua mkono wako juu. Tunaenda kukuombea. Sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako na nimechagua kukuamini, niwe mtoto wa Mungu. Asante kwa kuniumba na kuniacha uhai mpaka nimesikia uchaguzi ni wangu. Yesu, karibu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Shetani na kukataa na kazi zako zote na uongo wako wote. Leo nimenunuliwa kwa damu ya Mwana Kondoo, nimezaliwa upya, nimekubali uniongoze, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Nishike na mkono wako wa kuume uniongoze mpaka kwa Baba, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nimeokoka, nimeokoka. Sema kwa shauti mpaka kuzimu isikie, nimeokoka. Amen. Nisikilize nikwambie, jana nilishangaa sana. Watu wa hapa mna kitu ambacho sio cha kawaida. Jana hapa mlinyeshewa na mvua. Wangapi walikuwepo jana walionyeshewa? Jamani, hebu Mungu awabariki. Hebu Mungu aone hao mapenzi yenu. Watu walinyeshewa na mvua, wakalowana, wakaangalia picha, mvua zinanyesha. Huo ni ujasiri wa hali ya juu. Hiyo ni njaa ya hali ya juu. Naomba Mungu wa mbinguni akuone. Nakwambia hutakuwa jinsi ulivyo tena. Hutakuwa jinsi ulivyo tena. Kama muuza pombe nimekuwa mhubiri, sembuse wewe hujauza pombe, si zaidi? Jamani, mshangilie. Shangilieni huyu Mungu. Eti muuza pombe, mwanamke bondia anapigana na wanaume, leo nahubiri Injili. Unajua Mungu akikusamehe anasahau. Mimi ukinikosea naweza kusema nimekusamehe, lakini sitasahau. Ila huyu Mungu akisamehe anasahau. Ulikuwa muuza pombe kama Lilian, anakuita unakuwa mwinjilisti. Haleluya! Simshangilie Mungu. Haleluya! Hata wewe ambao umetubu ukiwa nyumbani, najua kuna wengi Manikodema ambao hatakuja hadharani. Mimi mwenyewe niliposema nimeokoka, unajua nilikuwa nawachukia walokole. Simekwambia nilikuwa nawachukia walokole. Sasa nilipomwambia mdogo wangu wa Rwembo Wito, nikamwambia nimeokoka. Nilikuwa na gari yangu double cabin hiyo ambayo nilikuwa napeleka pesa nao benki. Alienda akaandika nyuma, acha ubishi, Yesu anaokoa. Kwa wale hawaelewi Kiswahili akaandika mbele, Jesus saves. Haleluya. Ila sasa nikikutana na marafiki zangu matajiri wenzangu, nilikuwa najikanyaga, eti na wewe Lilian umeingia huku kwa hawa watu wanaolialia. Nilikuwa naona aibu mwanzoni, lakini baada ya kujua kwamba kule kukiri kwangu kunanifanya niwe mtoto wa Mungu, nikasema hata kama ingeweza nikachorwa usoni, ningekubali kuchorwa usoni. Mshangilie. Imagine, hebu tafakari, leo hii wewe umekuwa mtoto wa Mungu, nani atakaye kutisha?
Hakuna.
Bwana ameamua. Hiyo wimbo uko wapi?
Nani
Nani yapinge? Eh?
Bwana amesema ndio.
Nani yakata? Sasa mimi ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Iko siku moja tutatoka katika huu mwili, tukifika tutamuona Yesu alivyonakaribisha wale walioandikwa kwenye kitabu cha uzima. Na jioni ya leo jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, na yale uliyofanya Bwana amesahau, amesamehe, karibu mchungaji. Haleluya. Unajua mwinjilisti.
Bwana anaweza kuhubiri mpaka kesho. Pamoja na unene wangu nikihubiri na kuwa mwepesi kama kitenesi. Naweza nikarukaruka. Lakini ikifika pale juu naona naenda hivi. Lakini nikiwa hapa madhabahuni nanyoka. Haleluya. Mshangilieni Bwana Yesu. Karibu mchungaji.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Sasa imbeni, imbeni.
Yesu ni Bwana. Hapa Bodora. Twende tena. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Hapa Bodora. Twende tena. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Hapa Bodora. Amen, amen. Inua mikono yako tuombe sasa. Wangapi umesema wamebarikiwa? Wangapi umesema wameokoka siku ya leo? Wangapi umesema jina yao imeandikwa kitabu cha uzima wa milele? Wangapi nasema kuanzia kesho wataingia katika nyumba ya Bwana? Inua mikono, nataka nikuombee baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hivyo hivyo ningependa wale counselors wetu wakae pale, ndio watu ambao wameokoka watakuja pale muongee nao. Inua mikono nikuombee sasa. Inua mikono nikuombee, hata kama ni mgonjwa wapi, hata kama unaumia wapi, hata kama kuna mtu amesema hakuna kwenyu, hakuna mtu atakayeolewa, hata kama kuna mtu alisema kwenyu hakuna mtu ambaye ataendelea, hata kama kuna mtu kwenyu amesema nyote mmeharibiwa, hakuna mtu ambaye atainuka. Tumekuja kutangaza katika mkutano hii leo, Yesu ataponya mtu hapa. Sema amina. Sema amen. Dada moja alikuja kule akiwa amepata mimba iko kwa mshipa, ameambiwa aende afanye operation, mtoto atolewe atupwe ama akufe. Tukamwambia kuna Yesu ambaye huyu mama mtumishi amehubiri mahali hapa. Tulipomuombea akaenda hospitalini akapigwa picha tena, mimba ilikuwa kwa mshipa ikarudi sawa sawa, na leo ako na kijana. Angalia mwenzako, mwambie hata wewe utatendewa siku ya leo. Mwambie hata wewe utatendewa siku ya leo. Mwambie hata wewe utatendewa siku ya leo. Mtu aseme amina. Mtu aseme amina. Sema amen. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema amina. Angalia mwenzako, mwambie hata wewe umetendewa siku ya leo. Nimekuja kutangaza kwa hiyo nyumba yenu mtajenga manyumba makubwa kwa sababu ya Yesu. Sema amen. Nimekuja kutangaza hapa kwa wale ambao hakuna kuolewa, kuanzia leo mtaanza kuolewa. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Angalia mwenzako, mwambie yule ambaye amesema hamtaendelea, leo tunamuondoa njiani. Sema tunamuondoa njiani. Sema leo lazima nipite. Sema leo lazima nipite. Sema leo lazima nibarikiwe. Sema leo lazima nipone. Sema leo lazima nipone. Mtu aseme Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Haleluya. Haleluya. Inua mikono, nataka nikuombee. Baba yetu katika jina la Yesu Kristo, tumesikia neno lako Jehova. Umeinuliwa katika maeneo hii ya Bodora na kambi yote, Baba yetu wa mbinguni. Maandiko tuambia ulipoenda kila mahali ukahubiri hii mambo ya ufalme wa mbinguni, na hatimaye ishara zako Bwana Yesu na miujiza yako Bwana Yesu ilifuatilizia mahali pote ulienda. Wale ambao walikuwa vipofu wakaona, wale ambao walikuwa viwete wakatembea. Leo kuna watu hapa wanasema ni wagonjwa. Leo kuna watu hapa wana maswali wanauliza, ni nani ambaye alifanya hivi? Ni makosa gani niliyofanya? Leo kuna watu wanaangalia maisha yao na wanaona ni kama kuna mambo mabaya iliyotendekea. Yesu, kuwa mahali unatengeneza njia mahali hakuna njia. Leo Baba, kila magonjwa ya kutumwa na kujituma Kila magonjwa ya kutumwa, kuwa tayari tutakuomba. Kila magonjwa ya kutumwa na kujituma, kila ufalme wa giza, magonjwa ya ushirikina, magonjwa ya uchawi, wale ambao walikufungia njia, tumekuja kutangaza mahali hapa, lazima waondoke sasa. Semeni waondoke sasa, sema waondoke sasa. Sema ondoke sasa. Sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo. Magonjwa yote iondoke. Visirani vyote viondoke. Waliefunga njia zako waondolewe njiani katika jina la Yesu. Tumekuja kutangaza yeyote ambaye asikia sauti yangu mahali hapa, Yesu atawale juu ya maisha yake, maana bali na kuokoa Yesu anaponya, bali na kuokoa Yesu anakomboa, bali na kuokoa Yesu wetu anafanya watu kuwa wazima. Mtu aseme amina. Mtu aseme amen. Leo nimekuja kutangaza chochote adui alikubadilishia, chochote ambao ulibadilishiwa, ukaolewa na mume mzuri, leo ukimwangalia unasema nini ambaye ilitelea kwa bwana yangu? Ukaolewa ama ukaoa mama mzuri, leo nauliza nini iliendelea? Ukazaa watoto, leo nawaangalia unalia, unasema nini itendeka? Ukazaa wasichana warembo, hakuna ambaye anaolewa. Ukazaa vijana wa kiume, unauliza baba hata moja. Nimekuja kutangaza huyu Yesu ya kwamba Yesu anabadilisha, atabadilisha nyumba yako, na leo ubadilishwe maisha. Nasema leo maisha yako ibadilishwe, leo maisha yako ibadilishwe leo katika jina la Yesu. Nakamata kila ufalme wa giza right now, nakamata ufalme wa giza, kila mapepo ya kutumwa na kujituma, yoyote ambaye amesema hutaendelea mbele, katika jina la Yesu. Wale wote ambao ni wagonjwa, umekuja hapa ukiwa mgonjwa, anza kusonga mbele hapa. Umekuja ukisema sielewi maisha yangu, anza kusonga mbele. Watoto wote warudi nyuma. Watoto wote warudi nyuma. Mtu yote ambaye anasema ni mgonjwa, mtu asema maisha yangu sielewi, hakuna mtu ambaye anasema hakuna kuendelea. Sawa sawa, wacha waje, wacha mama aje mbele, wacha wengine waje mbele. Yeyote ni mgonjwa, yeyote ambaye anasema haelewi maisha yake, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Wapigie makofi wanakuja. Yote ambaye ni wagonjwa, yote ambaye anasema nataka Yesu anibadilishie maisha, waanze kusonga mbele, songa mbele. Nasema sema, nasema songa mbele. Magonjwa yote Yesu anaponya. Nasema magonjwa yote Yesu anaponya. Haya, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Kule kanisani kwetu kuna msichana mmoja na ako hapa sasa kwa mkutano huu hapa, ako hapa leo kwa mkutano. Alikuwa akienda choo kubwa, lazima atoke damu, atoke damu ndio ajisaidie. Akienda choo kubwa lazima atoke damu, atoke damu ndio ajisaidie. Akaja pale tukaita huyu Yesu. Alipoenda nyumbani akasikia kuna kitu kwa tumbo yake inataka kutoka, kaenda mahali kando, akaisaidia kando. Alienda kuisaidia kando, akatoa kipande cha chuma, kipande cha chuma, sijui iliingiaje kwa tumbo yake, na tangu siku hiyo akaponya. Pigia Bwana Yesu makofi. Yeyote yuko hapa haelewi maisha yake, angependa huyu Yesu amponye, angependa nyumba yake ibadilike. Nimekuita mara nyingine, njoo mbele, soga mbele, soga mbele, soga mbele mami, soga mbele. Ndio wacha waje mama, njoo mbele, wacha waje mbele. Watu atawatendea. Nimeona uaminifu wake, nimeona akiwaponya, nimeona akitenda makubwa. Soga mbele tu, soga mbele. Nasema sema, soga mbele. Yesu atakuponya siku ya leo. Ibaya ndo saka wengine, inua mikono yako, inua mikono yako. Wagonjwa wote waje mbele, wale ambao wanasema ni kama kuna mtu alifunga njia zao, wote waje mbele. Huyu Yesu atakutendea. Mama mmoja alikuja kanisani miezi 12 hakuzaa, alikuwa na mimba. Mwezi wa 9 hakuzaa, mwezi wa 10 hakuzaa, mwezi wa 11 hakuzaa, ikafika mwezi 12 hajazaa. Akaja kanisani akilia, maana ameenda kwa waganga na apata usuluhisho. Akaja pale kanisani tukawita Yesu. Nilipomaliza kuomba, mama akasema ai ai. Nikauliza nini mama? Wamama akaniambia hiyo ni maumivu ya kuzaa. Wakapelekwa bio bio hospitalini, akapata mtoto. Pigia Bwana Yesu makofi.
Miezi 12 ya baba hajapata kuzaa, akazaa siku hiyo. Njoo mbele muone huyu Yesu. Nasema njoo hapa mbele muone huyu Yesu. Yesu anabadilisha. Wahubiri wote akina Pastor Noah na wale wengine mahali wako, Pastor John, wengine wote watumishi wa Mungu, mkaribie mbele muombee hawa watu, mkaribie mbele muombee hawa watu, mkaribie mbele tuombee hawa watu. Yesu awaponye, Yesu afungue, Yesu atendee miujiza, Yesu abadilishe njia zao katika jina la Yesu. Karibiani Pastor Noah, anza kuombeeni hawa watu, anza kuwaleta, anza kuombea hawa watu. Magonjwa leo lazima iondoke, visirani leo lazima ziende katika jina la Yesu. Waombeeni, waita jina la Bwana. Liite jina la Bwana, liite jina la Bwana. Mama, leta mkono wako, liite jina la Bwana. Sandarabako sandareya iko yando seka ya baba sanda. Magonjwa yote ya kutumwa na kujituma, ufalme wa mapepo, iachilie maisha yenyu, iachilie maisha yenyu, iachilie maisha yenyu. Tunakataa magonjwa, tunakataa kuonewa. Leo Jehova, badilisha maisha ya mama, badilisha maisha ya mama, badilisha maisha ya mama. Mapepo yote out! Achilia maisha ya familia, achilia maisha ya watu katika jina la Yesu, achilia maisha yao. Achilia maisha yao in the mighty name of Jesus. Achilia maisha yao Baba, waponye Baba, wafungue Baba, wabadilishie maisha Baba, wabariki Baba, wakumbuke ribaba Baba sandaraba rikoyamba sandaraba rikoyebeseka ya baba basanda. Right now, right now, ufalme wa mapepo waachilie maisha yenu, mkafunguliwe sasa, mkafunguliwe sasa, mkafunguliwe sasa, mkafunguliwe sasa. Kuwa mzima, kuwa mzima, kuwa mzima. Pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo neema, pokea, iko juu yako, iko juu yako. Le baba sanda, li baba sanda, iko juu yako, saidia huyo. Li baba baba sanda, li baba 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 baba, li baba baba sanda. Naachilia upako, naachilia anointing, naachilia nguvu za Bwana juu ya maisha yako. Funguliwa sasa. Funguliwa sasa, funguliwa sasa, kila ambacho nahitaji ukapokea sasa. Navunja kila nira, navunja kila ufalme, ufalme wa mapepo out. Achilia huyo abarikiwe, achilia huyo afunguliwe katika jina la Yesu. Right now, Baba. Ni nani huyo aliongea na udada? Naongea na wewe pepo ndani ya udada, wewe ambao unafunga njia zake, wakati wako wa kuondoka umefika. Enda haraka, enda haraka, enda haraka, enda haraka, out! Enda haraka, pack and go, pack and go, pack and go, pack and go. Achilia haraka, achilia haraka, nasema achilia haraka, enda haraka, enda haraka, enda haraka, enda haraka, quickly, do it, do it. Ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka, sema ende, sema ende, sema ende, sema ende. Saidia huyo libababa sandaraba liga sindarabu ike yando sanda libaba baba sanda njoo dada yangu libaba baba sindaraba. Yesu yuko hapa, Bwana Yesu yuko hapa, Bwana Yesu yuko hapa. Hiyo ni nguvu za Bwana, ufalme wa nguvu, ufalme wa baba yangu unavunja nira, wacha nira ikavunjike, wacha nira ikavunjike. Na kushika hivi, nashika maisha yako. Wale ambao wamesema hutabarikiwa, nimeondoa njiani, naondoa njiani, naondoa njiani. Achana huyu abarikiwe, achana huyu abarikiwe, achana huyu abarikiwe, achana huyu abarikiwe. Fungua njia zake haraka, fungua njia zake haraka. Natangaza funguliwe, awe mzima in the name of Jesus. Inua mikono yako mahali huko, inua mikono yako mahali huko. Inua mikono yako mahali huko. Limayando sanda rababosa. Keke seke libaba yanda riese ko baba babosanda. Leo nimekuja kutangaza. Leo nimekuja kutangaza. Jehova akubadilishie maisha. Pona leo, funguliwa leo, pona leo, funguliwa leo. Katika mahali hakuna amani, natangaza amani. Mahali hakuna amani, natangaza amani. Wewe ambaye una kibali, wewe ambaye una kibali, hakuna jambo unatenda inafaulu. Na kutangazia kuanzia leo, kibali cha Jehova juu ya maisha yako, kibali cha Baba juu ya maisha yako, kibali cha Jehova juu ya maisha yako. Pata hiyo kibali, pata hiyo kibali, pata hiyo kibali, popote utaenda, pata hiyo kibali katika jina la Yesu. Kuna watu wengine usiku Hawezi lala, mapepo inalala nao. Kama unakuta mwanaume anakuja kusiku analala nawe katika ndoto, karibia mbele kuombea, itakuwa mwisho hiyo. Mwanaume mmoja akaja akasema mapepo inalala naye kila mahali. Mwanaume mmoja akaja kila mahali, mapepo inalala na yeye, tukaomba na yeye, ikafika mwisho. Yeyote iko hapa anasema kuna wanaume wanalala na yeye usiku, hajui watoka wapi. Mwingine aje mbele haraka, liba baba sana, lika ya baba sana, lika ya baba babu sana. Wasema usiku na ndoto baya uko wapi? Tunataka kumaliza. Wasema usiku na ndoto baya, mapepo inakutesa usiku, kila ufalme wa giza unafanya nini kwake? Achilia haraka uende, haraka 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 uende, haraka uende, haraka uende, haraka uende, enda haraka, enda haraka, achilia maisha ya mama, semeni achilia maisha yake. Wanaye naye usiku kama wanaume, nimewang'oa sasa, nimewang'oa kwako sasa. Go, come back no more. Mama Joe, Mama Joe, ningependa hawa watu wameokoka kama umama, muandike majina yao, muwakaribishe katika makanisani. Baba yangu, my father, Baba kumbuka umama, mtoe Baba mahali adui alimuweka. Nimeingia katika maisha yako, chochote ambaye kinakusumbua, chochote ambaye kinakusumbua, hayo mapepo ambayo inakutembelea usiku. Wapi Pastor John? Weka mikono hapa Pastor John. Wale ambao wanakutembelea usiku wakijifananisha na wanaume, out! Enda haraka, enda haraka, enda haraka, pack and go, enda haraka, enda haraka, achilia maisha ya huyu katika jina la Yesu. Inapokusika hivi, nakataa mapepo ambayo inalala na wewe, mapepo ambayo inakusumbua usiku. Mnangojea nini? Enda kuzimu, enda kuzimu, hiyo ni amri. Enda kuzimu, enda kuzimu, haraka haraka, achilia maisha yake, na mung'oa kwake, na mung'oa kwake, na mung'oa kwake, na mung'oa kwake, na mung'oa kwake. Sema waende, natuma moto, natuma moto, afunguliwe, afunguliwe. Out! Come back no more in the mighty name of Jesus. Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, ni asante wanapokuja kanisani kesho, maana watu wamekuja kwako, hakuna baya tarudi vile amekuwa. Utaendelea kuwabariki katika jina la Yesu. Tuseme amen. Kanisa iko pale karibu na Marau Primary, Faith Family, karibu na shule ya Marau Primary. Njoo hapo kesho, wageni hapa pia watakuwa mahali pale. Kanisa ingine ya Pastor Noah, ukipanda kabla hujafika pale Marau, kanisa ya Redeemed iko mahali pale. Pastor Noah iko pale, mtumishi wa Bwana. Wenda pale utabarikiwa. Sema amina. Sema amen. Njia hii ukipanda kabla hujafika kule Marau Primary, kuna kanisa ya Redeemed iko hapa, Pastor Noah iko pale. Na mtumishi wa Bwana tunamheshimu. Hapa mbele kidogo kuna kanisa letu pale, Faith Family. Uje kesho na utabarikiwa. Sema amen. Patia mwenzako haifai, mwambie leo umebarikiwa. Mwambie leo umebarikiwa. Asante Bwana Yesu. Asante. Patia mwenzako haifai, mwambie ngojea sinema sasa, mwambie ngojea sinema sasa.